Ajitahidi kwenye jimbo lake, lakini kuna changa changa huku chini chini huwa za penya penya. Tuzipunguzeni. Yule ni mwakilishi wa miaka 5. Hata tukafanya nini, haondoki mpaka imalize miaka mingapi? 5. Na kama atatufanyia mizuri 5 tena. Na mazuri ndio ni haya. Hatujui atakayekuja ana nini. Weza za watoto 10 ndani ya nyumba, wallahi akaja akakufaa huyu. 9 ikawa yule alewa, yule akutukana, yule ahama, akikuona enda mbio. Sasa tusione kwa viongozi mpaka kwenye familia haya mambo haya yako. Hakuna ukamilifu. Viongozi tele, lakini wako weza kuja ukanong'onekea hapa viongozi si hatuna kadi, lakini yeye kaamua tu kwa nafsi yake akasema leo nataka niende nikawape wanachama wangu kadi za elektroniki, kwa sababu hali zetu twazijua sote. Si kama katoa kwa ufahari wala hakutoa kwa kuwa na pesa. Katoa kwa wanachama kwa sababu nyie mlimchagua kwa kilillahi taala, na akasema sina cha kuwatunza, na wapelekea kwanza kadi.
Hapo. Ni kweli tulisema changamoto zetu ambazo siku tulikopokea kadi zetu za elektroniki hapa, na tukaomba mheshimiwa, uliweka ahadi yako ya TV na king'amuzi, kwa hiyo twaomba utupatie. Na yeye alitoa go ahead akasema sijasahau na nitatekeleza ahadi yangu kabla nikiwepo madarakani. Kwa hiyo leo na sisi tumeiona hapo, tutaipokea kwa mikono miwili kwa niaba ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi ya tawi langu la CCM ambalo nipo. Tunaipokea kwa mikono miwili, tunamshukuru sana. Na vile vile ndugu mgeni rasmi, tunakupa salamu zetu za dhati, umfikishie mheshimiwa mwakilishi wa jimbo la Ziwani, mwambie wanachama wa Chama cha Mapinduzi tawi la Ndagoni wanakushukuru, na uendelee na ahadi zako ambazo umeziweka vile vile na mengine.
Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri, amuondoshee kila la shari, amuondoshee mahasidi waliokaa nyuma yake na mbele yake. Inshallah Mwenyezi Mungu amjalie, ampe nuru ya kuongoza hili na jengine. Shukrani zetu za dhati kwa sasa hivi twashukuru si haba, na pia tutajitahidi kuilinda, tutajitahidi kunyenyekea, tutajitahidi matunda haya aliyotuletea kukaa nayo vizuri na kuyatumia vizuri katika tawi letu. Na inshallah tuahidi tumelipokea vizuri sana kwa furaha, yani mimi mpaka sasa hivi siamini. Yani siamini, nishaiona kwa macho lakini siamini, kwa sababu nilikuwa ni kilio chetu zamani, tena zamani. Ila inshallah Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri, na hakutufanyia hili tu. Nakumbuka juzi kati hapa palipokuwa kuna uongozi kuja kugaya kadi zetu za electronic, alituahidi kwamba Ndagoni kulikuwa hakuna maji. Ilikuwa maji yamefungwa kwa muda wa siku 3 mpaka wiki. Ila inshallah alituambia kwamba hili tatizo la maji litaondoka na jengine lolote litakalokuja mbele yake tumueleze tu nao tumkumbushe kwamba jamani, ulikuwa na tatizo hili na hili na hili, ututatulie.
Tukazingatie kwenye yale matumizi ambayo chama chetu kinaruhusu. Kuna mikutano kama ambavyo mgeni rasmi ameizungumza, kuna mikutano ile ya kwetu ya chama, lakini kuna na mikutano ambayo inafanywa na viongozi wetu wa serikali. Hiyo inapaswa kwenda kuangalia. Tusiwaruhusu vijana wetu wao wakuja kuitumia TV hii kwa mambo mengine yaliyokuwa hayafai. Hata jamii inayotuzunguka itakuja kutulaani kwenye hili.
Sawa sawa.
Na laana hizo tunaweza tukampelekea shida yule mwenzetu ambaye amefanya jambo hili.